Namuona Tonny D. Tonny D. Inakuwaje mzee Tonny D?
Kama kaa.
Shokari.
Uli.
Bwana, kila siku naona mitandaoni wapi watu wanakuposti. Hivi unaweza kuniambia au mapete, miwani mekundu, vitu vya maajabu ajabu unavitoa wapi?
Kwamba wewe una vitu vya maajabu hivi.
Mimi naviona vitu vya maajabu sababu hata watu wengine wanajiuliza kwamba hivi huyu Tonny D amekuwa nini, sababu kipindi cha nyuma hukuwa hivyo.
Hapana, unajua kila, yani tuseme kwamba labda kila kitu kina mpango au vipi? Na mtu anapokuwa amefanya kitu fulani anafanya kitu fulani kwa kuhitaji kitu fulani, si ndio? Kwa hiyo mimi sioni kama ni vitu vya maajabu na hapo mimi nimevaa. Watu wangenikimbia, lakini nikivaa napishana na watu vizuri, tunasalimiana hivi.
Ndiyo, kama ulivyosema kwamba mtu anatengeneza kitu fulani kwa kutaka kitu fulani. Kwa hiyo wewe unatengeneza hivyo kwa kupata yani kwa kuhitaji faida gani?
Urembo hiyo nimependeza.
Urembo.
Yeah, nimependeza.
Kwa havina maana yoyote, si ndio?
Maana ndo kama hiyo kama nimependeza.
Kupendeza tu.
Yeah.
Sasa mbona kichwani umetengeneza mapembe mapembe, ni kama yani ni mtu ambaye yani sikuelewelewi. Hemu hapa niweke wazi kwa.
Labda niulize.
Yeah.
Wewe unavyoniona nimependeza sijapendeza?
Mimi naona tu yani vitu vya maajabu ajabu hivi. Au tuambie mzee kama upo FM tujue kwaje. Sababu watu elewi hapa. Mtoto mdogo na miliki Vogue ndo wa kumiliki Vogue, ile gari ya nani ile?
Gari langu.
Asu itoa wapi kama wewe si uko huko oh, mwanachama mzuri wewe.
Kwa hiyo tuseme kwamba wenye umiliki wa gari wana, yani tuseme hapo freemason sio?
Ndiyo sawa, tunajua kwamba Nenda ni nyimbo ambayo imefanya vizuri mtandaoni, lakini haiwezi kafanya mpaka ukamiliki Vogue bwana. Hebu tuweke wazi, sababu vitu vyenyewe unavyovifanya ni vya maajabu ajabu, watu da tuelewi ujue mzee. Elekeze hapo tuweke wazi.
Hivi una habari kama nyimbo moja mtu anaweza kubadilisha maisha, kajenga gorofa, kama magari, yani sio gari, kama magari, nyimbo hii moja. Una habari hiyo?
Kwa mpaka sasa kwenye upande wa mziki au kwenye upande wa hivyo vitu unavyovifanya unategemea nini?
Vitu gani?
Sasa kama hebu mimi nataka niweke wazi kwanza. Yaani kufunga funga kama hivyo kichwani, kutengeneza mapembe mapembe hivi, yani mikia mikia, yani macheni fulani hivi. Oa. Hebu nielekeze hapo. Yaani inakuwaje kwanza?
Bro, mimi ni kitu ambacho kwanza nimependa, alafu nimekipenda kutoka moyoni.
Yeah.
Umeona? Alafu pia kingine ni kwamba mimi tangia hapo tulikuwa tunapenda kufanya hivi, lakini japo watu ndio wameanza kuniona sasa hivi, na wanaanza kunijaji, kuniulizia sio nini, lakini sio hivyo. Mimi mtu anavyoniona hivi, mimi ni kwa ajili ya urembo, mimi sipo Freemason wala sipo Illuminati, umeona?
Sasa mbona Sasa mbona unaonyesha ishara kama uko mazingira?
Wala kutoka waganga siendi mimi.
Alafu wewe huwezi kuniogopea. Unaona wewe huko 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 bana, acha mambo yako bana, huko huko huko.
Mbona sikuelewi bro?
Hebu nielekeze vizuri kwanza, Vogue ile nani kakupa au umeinunua kupitia njia gani?
Ile pale.
Yaani ndinga kali maana kweli da. Sio poa.
Ile pale kusema ukweli mimi.
Yeah.
Niseme mimi sio mwanachama.
Wewe una siri unaificha, kuna siri unaificha.
No, Mimi sio mwanachama, lakini gari nilipata.
Kuwa mwazi basi, eh. Kuwa mwazi bana, kuwa mwazi bana, kuwa mwazi.
Mimi sio mwanachama. No, mimi sio mwanachama lakini gari nilipata.
Kuwa mwazi tu ndugu wangu. Kuwa mwazi.
Hebu niambie niwe mwazi kivipi? Kwa sababu mimi ile gari sana.
Yeah.
Ile gari nimeipata kwa mbinu zangu, juhudi zangu, umeona? Mimi najua kwamba nimefanyeje mpaka nimepata ile gari.
Wewe mbinu ambayo umetumia mpaka ukapata ile gari umetumia mbinu gani?
Yaani nusu na mimi nikuulize kwamba wewe uandishi wako, si ndio? Ulitumia njia gani, si ndio? Yaani unajua kuna vitu ambavyo mtu sio must sana ku
Na kwa nini hiyo miwani ipo hivyo kwa ndani inaonyesha kama rangi nyekundu nyekundu, alafu macho yako wewe unatutisha ujue.
Umeniamkia leo bwana, umeniamkia.
Yaani unasikia mimi nakwambia vitu ambavyo viko, yaani vitu ambavyo vinaonekana kabisa.
Umeniamkia bwana. Sasa miwani imefanya nini mdogo yani?
Hapana.
Yaani miwani imefanya nini?
Wewe wala udoka danganya watoto wadogo. Lakini mimi hapo naelewa hapo, najua kabisa mazingira upo bwana.
Wewe unachojua nini juu yangu?
Yeah.
Unachokijua nini juu yangu?
Mazingira tu kama ulivyo.
Kama miwani mekundu hiyo. No, unajua nikwambia kitu sawa.
Yeah.
Kumbuka kwamba mwana sanaa atakuwa au tofauti na mtu mwingine, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mimi kuwa na vitu kama hivi hapa, nimejaribu kutengeneza kitu ambacho kiko tofauti na mtu mwingine, umeona?
Ndio.
Nimejaribu kuchukua mwani huu hapa, najua kwamba mtu wa kawaida itakuwa ni ngumu kwa sababu kwanza moja ni wa bei, umeona?
Yeah.
Haya, hizi pete hizi hapa, nimevaa pete hizi hapa, najua kwamba mtu wa kawaida aweza kavaa, umeona? Pia ni za bei, si ndio? Si tunaelewana?
Yeah.
Kwa hiyo yani watu wasinishangae. Wasishangae nimeamua tu kufanya hivi, kuwa tofauti na watu wengine kwa sababu mimi ni mwanasanaa, ni msanii, najua nafanya nini na tukua niwe tofauti na watu fulani.
Sasa kitu kimoja ndio umejieleza vizuri, lakini najua wewe una manager mpaka sasa hivi, si ndio? Manager una, lakini sasa hizo pesa za kununua vitu hivyo unazitoa wapi?
Ah, meneja naye mimi.
Manager unaye?
Mimi sio kama na meneja, nina mameneja. Na mameneja nao wengi tu.
Meneja ambaye upo naye sasa hivi anaitwa nani?
Ah, kuna Hamisi,
Ah.
kuna Kandolo.
Ah.
Meneja yake tu huyu, meneja wa Nay wa Mitego, meneja yangu mimi.
Ah.
Ah, kwa pia Nay wa Mitego my brother, yule pale Nay wa Mitego ni mtu ambaye ananishauri, ananielekeza. Umeona? Vitu vingi tu sana Nay wa Mitego ananishauri pia anakunifundisha. Maisha yaende hivi, mdogo wangu fanya hivi sana, fanya hivi.
Okay, basi ni vizuri. Sasa kitu kimoja tu ambacho nataka nikuulize, swali la msingi.
Ndio.
Labda kwa hivi unavyovifanya, mashabiki zako wanakuzungumziaje au labda wanakujaji vipi, wanazungumzaje?
Ah, yaani hapo kiujumla tu niseme kwamba kila mtu anakuwa na wazo lake.
Yeah.
Maana mashabiki wote si kwamba wanawaza neno moja, hapana. Na si kwamba komenti zao au comment ya huyu hapa na comment ya yule hapa unakuta zinafanana, hapana.
Yes.
Kila mtu ana comment yake. Umeona? Unaweza kupost hata kama ni kitu kizuri, lakini mtu mmoja aka comment tu kwamba umefail, mwingine akakwambia da umeweza, mwingine da I say bado kidogo, mwingine bado sana, umeona? Kwa hiyo niseme kwamba mashabiki hivyo naona wananipokea kama unajua ni sawa na mama, mama wewe na mtoto, mtoto abadilike, si ndio? Au afanye vizuri.
Yeah.
Umeona? Siku hiyo ateleze, afanyaje? Hataweza kumkataa, bado atazidi kuwa mtoto wake. Umeona? Kwa hiyo in short ni kwamba wanakubali vitu vyangu hivyo.
Kwa sasa hivi una mpango gani sasa kutengeneza magoma? Tumemisi magoma makali. Sasa ni kama hiyo nenda mwana imefanya vizuri sana, au acha na hiyo piano. Achikija. Achikija. Oa, sio poa la tunaipiga FM.
Zetu tikite ingotugeze.
FM tunaipiga sana ingotugeze. Unaweza kaimba hata kidogo babu?
Okay, mimi niseme kwamba katika upande wa kazi au kurekebisha kazi ni kwamba mimi na EP, na EP nishatengeneza lakini bado kuachiwa.
Yeah. Yeah, ila kusema ukweli bana unajitahidi sababu ni wasanii wachache sana ambao wana plani kama za kwako wewe.
Asante, asante, asante sana, asante.
Yeah, unapambana, kwa hiyo unafaa kupewa hongera, lakini vile vile mimi nilikuwa nimekuja tu na maswali yangu machache sababu naona vitu vikali vikali nyumbani kwako hapa. Na ile geto ni la kwako mzee?
Hapana.
La nani? La kwako wewe, semisha ukweli, la kwako ile la.
Hapana, sio kwangu bwana, hapana, sio kwangu.
Ah, ile la kwako ile wewe.
Sio kwangu.
Miliki Vogi milioni milioni buku na. Ushinde kumiliki geto milioni moja, milioni 100.
Una tunaishi kwenye magari, wasanii wengine tunaishi kwenye magari. Tunaishi kwenye magari bwana.
Ah, na kwa mwazi bana.
Ndio nakwambia tunaishi kwenye magari.
Kwa mwazi mashabiki zao watu uko nazungumza namna gani vipi bana, ni hivi geto la kwangu nini mtu ana uko vizuri sana.
Wasanii tunaishi kwa magari. Kwa mimi sina nyumba. Alafu pia naweza nikakatalia hata gari swala kwangu kwa sababu hivyo unajua tena life kama life inabaki kuwa siri ya mtu.
Yani unataka watu ambao labda wanaomba msaada wa, yani wasikuombe msaada kwa sababu unakataa vitu sio vya kwako na wakati ni vya kwako.
Hapana tena, no. Mungu unajua mimi ni watu ambao sana wana moyo. Sina maana kwamba una moyo, lakini mimi na moyo wa utoaji, alafu pia mimi na moyo wa kumsaidia mtu. Umeona? Mimi hata juzi nimetoa milioni 2 kwa mchango wa mzee mmoja pale alikuwa amefiwa na mume wake.
Yeah. Bwana, tulisikia bwana, hongera sana, Mungu atakulipa.
Umeona? Yeah. Asante, asante, asante. Kwa hiyo mimi hivyo mimi na bless tu kwa sababu najua hata Mungu alivyonifanyia vile, alinifanyia wepesi. Umeona?
Yes.
Kwa hiyo hata yeye kufanya vile, fanya vile, yani kwa kutaka kwamba nami pia nisaidie watu wengine ambao wapo chini ya uwezo wangu.
Hapa tuko live na Tonny D, mwite Mnyamwezi. Tonny D. Ni mastori mengi nimepiga naye, moja mbili tatu, vitu vingi ambavyo amevitengeneza. Sio mbaya kama mnavyomuona ni mzee Tonny D. Nenda, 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 amefanya vizuri sana piano.
Yeah.
Ingotogeze. Chiki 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 chiki. Kigoma una kama eneo gani mzee baba?
Kigoma, ni Kigoma nipo Kibondo.
Kibondo.
Yeah.
Okay, kwa wakina Diamond wanakaa mazingira hawa wanakaa tofauti sababu Ah, wilaya nyingine.
Ah, wale pale wapo wilaya nyingine. Lakini Alikiba isha kusomea Kibondo pale.
Oh. Okay bana, sisi tukutakie jioni njema. Tutakuja kupiga story siku nyingine baba.
Oh, shukrani.
Ah, fresh, haina noma.